Ikiwa harakati za uchaguzi mkuu nchini Tanzania utakaofanyika Oktoba mwaka huu zikiendelea kwa kasi, mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu hii leo amezungumzia kuhusu hatari anayoiona mbele yake wakati huu akitarajia kurejea nchini Tanzania. Lissu amesema hayo alipokuwa akizungumza na Watanzania kwa njia ya mtandao akiwa ughaibuni kuhusu safari yake ya Tanzania anayotarajia hivi karibuni na wasiwasi alionao kuhusu usalama wake. Kwa mujibu wa Lissu, katika miezi 6 iliyopita, mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe aliandika barua mbili kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania ili kuomba apatiwe ulinzi atakaporudi. Amesema hadi sasa wanasubiri majibu ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao ndio wenye jukumu la kuhakikisha kuwa yuko salama atakaporejea nchini Tanzania. Hata hivyo, Lissu amedai kuwa hata kutojibu barua tu kusema kuwa tumepokea barua tunaifikiria, hawajafanya hivyo. Naomba niseme hii kwa ajili ya kumbukumbu. Mimi sina na siwezi kuwa na jeshi binafsi la kunilinda. Sina na siwezi kuwa na rafiki au taasisi au nchi itakayotoa jeshi la kunilinda mimi nitakapokuwa nyumbani. Wajibu wa kunilinda mimi kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania ni wajibu wa jeshi la polisi la Tanzania. Toka aliposhambuliwa kwa risasi jijini Dodoma mwaka 2017, Lissu amekuwa akituhumu serikali ya Tanzania juu ya tukio hilo, japo serikali imekanusha vikali madai hayo. Lissu anatarajiwa kurejea Julai 28 akiwa mmoja wa wanachama wanaomba kuteuliwa na chama chake cha Chadema kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusu kesi mbalimbali zinazomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu, Lissu amesema, nimeulizwa sana na nimetishiwa sana kwamba nikirudi nitakamatwa aidha kwa kesi ambazo zipo au pengine nitafunguliwa kesi nyingine. Lissu amesema kuwa ana kesi za jinai 6 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na kesi zote hizo Lissu amedai zinahusu maneno au kauli ambazo amezitoa zinakosoa au kuipinga na kutokubaliana na sera, matendo au mipango ya serikali ya Tanzania. Amesema katika kesi hizo zote 6 zilizoko mahakamani alikuwa nje kwa dhamana ya mahakama na hajawahi kukimbia au kuruka dhamana hiyo. Lissu amesema mahakama inafahamu sababu na mazingira yaliyomfanya aondolewe nchini na ambayo yamemfanya abaki nje ya nchi hadi sasa. Mtazamaji wa Matiya TV, ni kusihi tu uendelee kutufuatilia Matiya TV ili kuendelea kupata habari mbalimbali, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa Tanzania mwezi Oktoba mwaka huu 2020.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.